Amen. Mambo yanayomgusa Mungu kwa haraka. Kuna vitu ambavyo ukivifanya kwenye maisha yako ama ukivifanya kwenye utumishi wako vinamgusa Mungu kwa haraka. Kuna mambo ambayo yanamgusa Mungu kwa namna ambavyo yeye mwenyewe ametaka aguswe. Lakini kuna mambo ukifanya yanamgusa kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndio mambo ambayo leo tutakuwa tukifundishana. Leo tutakuwa tukifundishana. Mungu ni Mungu ambaye amejiweka kama mwanadamu alivyo. Kwa hiyo mwanadamu ambaye una uwezo wa kumfanyia kitu na kitu kikamgusa akakwambia asante. Una uwezo wa kumfanyia kitu na kitu kikamfurahisha akakwambia na kushukuru. Unaweza ukamfanyia kitu na kikamfurahisha akaweza kukupa na zawadi. Unaweza ukamfanyia kitu na kikamfurahisha akaweza kukupa na ahadi. Ndivyo alivyo Mungu kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ana vitu ambavyo ukivifanya vinamgusa kwa haraka. Na ukishajua hizo namna za kufanya na ukaendelea kufanya, ndiye mtu ambaye unazidi kupendwa na Mungu na Mungu anazidi kukufurahia, kwa sababu Mungu ndivyo alivyo na amejiweka. Bwana asifiwe. Kitabu kile cha Mithali sura ya 8 mstari wa 17 ambao leo hatutausoma, tautaja tu hapa. Anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo unapoongeza bidii pia kuna neema unaipata kwa Mungu. Kuna upendeleo unaopata kwa Mungu. Kwa Mungu anawapenda wote na anaipenda dunia yote. Na ndio moyo wako ulivyo. Kama anavyosema katika Yohana 3:16. Anasema, maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Kwa hiyo upendo wa Mungu ni kwa wote na ulitangulia kabla hatujampenda. Na Yesu anakuja anasema, sio ninyi mlionichagua mimi, hapana, bali ni mimi niliyewachagua, nami nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Kwa utaona kuna mambo ambayo Mungu kama Mungu aliyeketi enzini ana mambo ambayo mwanadamu akimfanyia anampenda zaidi, anamfurahia zaidi. Kwa hayo mambo ndio ambayo leo tunaenda kuiangalia. Jambo la kwanza ambalo tutaanza nalo ni kwa habari ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Utoaji. Utoaji wa kujidhabihu. Jambo la kwanza, utoaji wa kujidhabihu. Mwanzo ile sura ya 8 mstari wa 20 mpaka 21. Biblia inasema, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Kwa hiyo Nuhu tunamuona kipindi hiki anamjengea Mungu madhabahu na anatoa sadaka katika ile madhabahu, na hasira ya Mungu inageuka. Mungu anageuka, Mungu anaapa kivingine tena. Kwa nini? Kwa sababu sadaka ina tabia ya kubadilisha mawazo ya Mungu, na sadaka ina tabia mpaka ya kubadilisha ahadi za Mungu. Sadaka ina tabia ya kugeuza nia ya Mungu. Kwa hiyo ukitaka kumgusa Mungu kwa haraka, nenda na sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda na sadaka. Na sikufundisha hapa ili utoe sadaka, na kufundisha ujue Mungu ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ili utakapoendelea kumtumikia na kumtolea na kumtafuta, Mungu aweze kuwa pamoja na wewe, kwa sababu ndivyo inavyompendeza Mungu. Mungu anavutwa zaidi na namna mwanadamu anavyojiweka kwake. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho inabidi ujiweke kwa Mungu na Mungu mvute zaidi ni namna ya kumtolea vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamtolea Mungu kwa kujidhabihu. Katika kitabu cha Mwanzo walikuwepo pia wana wa Adamu. Mmoja alikuwa anaitwa Kain na mmoja alikuwa anaitwa Habili. Hawa watu wa Mungu wanatuonyesha mwanzo wa matoleo. Watu ambao walinia kumtolea Mungu. Biblia inasema mmoja alikuwa mkulima, mmoja alikuwa mfugaji. Huyu mfugaji alikuwa anaangalia wanono kwenye kundi lake la ng'ombe akiitwa Habili, na anamtolea Mungu sadaka.
Na mwingine anaangalia kwenye mazao yake, mazao ya ovyo ovyo, anamtolea Mungu sadaka. Biblia inasema Mungu anaitakabali sadaka ya Habili kwa sababu alitoa katika manono, na Mungu hakuitakabali sadaka ya Kaini kwa sababu alitoa katika vinyonge. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaangalia na akambariki Habili. Kwa sababu gani? Habili alitoa sadaka ya kujidhabihu. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo Biblia imesheheni taarifa nyingi za matoleo, na pale watu walitoa kuna namna walimgusa Mungu na kuna namna Mungu alilikomendi zile sadaka. Kwa sababu gani? Zimetolewa kwa kujidhabihu. Amina wapendwa. Kwa hiyo na wewe ili uweze kusogea na upige hatua kuendea moyo wa Mungu, ili moyo wa Mungu ukubaliki na ukutakabali, lazima ujue namna ya kujitoa kwa kujidhabihu. Kwa sababu bila kujidhabihu mbele za Mungu hauwezi ukampendeza. Sadaka inatakiwa iambatane na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Iambatane na akili yako, iambatane na maandalizi yako. Sadaka inatakiwa ikushughulishe. Na unapoileta mbele za Mungu unaileta kwa Mungu anayeona. Usilete sadaka ya Mungu kana kwamba Mungu hayupo, unamletea tu. Ile sadaka haina matokeo. Unapokuja mbele za Mungu ukiwa na hela yako umeipata shilingi 100, shilingi 200, shilingi 1000 ulioitabikia, shilingi 10,000, laki. Kwa hiyo unapoileta mbele za Mungu lazima iambatane na utu wako, na unapompa Mungu analikomend ile sadaka. Tumkumbuke Yesu wakati watu wanatoa sadaka naye akiwa amesimama pale kwenye kikapu. Kuna mwanamke aliyetoa senti 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema ikiwa ni hela yake ya mwisho. Wengine walitoa kwa kadri ya utajiri wao, wakafanya kwa kadri walivyoona vema, wakatoa mali zao nyingi, lakini Yesu anaiangalia sadaka aliyejidhabihu na anasema huyu ametia vingi kwenye hazina. Kwa hiyo wingi wa matoleo yako haupo katika idadi ya kile unachokitoa, upo katika kuambatanisha moyo wako na sadaka yako. Ile sadaka unaitoa kwa kumaanisha ya kwamba ninampa Mungu kitu hiki kwa sababu amestahili na zaidi ya hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Pana mtu wa Mungu anaitwa Daudi. Daudi alikuwa ni mtoaji. Pana mtu wa Mungu anaitwa Sulemani. Sulemani alikuwa ni mtoaji. Na watu wa Mungu walikuwa wakitoa sadaka zisizohesabika. Inafika sehemu Daudi anajenga hekalu, watu wanatoa, lakini yeye ananyenyekea mbele za Mungu. Anamwambia Mungu, sisi ni akina nani? Na matoleo haya ni vitu gani? Kwa sababu vyote ni vyako, sisi umetuumba. Kwa hiyo sadaka ina tabia ya kumfanya Mungu amchekelee mtoaji. Bwana Yesu sana. Na Mungu anapofurahi, anapocheka, anakutendea na kukutimizia haja ya moyo wako. Kuna mambo utamtafuta Mungu sana, utaomba sana, lakini Mungu hatatenda kwa haraka kwa sababu maombi yale hayajaambatana na kitu kinaitwa sadaka. Hana ilibidi aingie kwenye kutoa sadaka. Aliomba sana Hana. Anamlilia Mungu sana kwenye Samueli wa kwanza sura ya kwanza, lakini Mungu hakujibu maombi mpaka alipotoa nadhiri yake. Akamwambia Mungu, na itakuwa utakaponifanyia hivi nitamtoa mwanangu awe sadaka kwako, awe dhabihu kwako, awe hekaluni. Na Mungu anaitika na anajibu. Kwa sababu gani? Mungu ameguswa kwa njia ya sadaka ya kujidhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapombariki Ibrahimu hakutimiliza ahadi mpaka Ibrahimu anapomtoa Isaka. Isaka yule ambaye ni mzaliwa pekee, anapompeleka mbele za Mungu kumtoa sadaka, Mungu ndipo anaposema hakika ndivyo ninapojua na kuthibitisha kwamba wampenda Mungu, wala huwezi ukamzuilia na chochote. Na hakika katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha. Kwa hiyo Nuhu anatoa sadaka, Mungu akiwa amegharikisha dunia yote, ana hasira, ana machungu na dunia, ana ghadhabu na dunia, lakini Nuhu anamtolea Mungu sadaka za wanyama wote walio safi. Kwa anamletea Mungu sadaka ya kuteketezwa, anaitoa kwenye madhabahu, na Mungu anasikia harufu nzuri ya kumridhisha. Sadaka ina tabia ya kupeleka harufu mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Sadaka hii ambayo wewe unaileta hapa madhabahuni, unaileta kama vile hauitaki, hii sadaka ina maana. Sadaka ile ile ambayo unaitoa kwa ajili ya ujenzi ni mchango, ile sadaka ina maana. Sadaka ile ile ambayo unatoa kumsaidia mtu, ile sadaka ina maana, kwa sababu Mungu anaitazama na kuiangalia na kuitakabali. Kwa lazima unapotoa sadaka yako utoe ukiwa umeambatanisha na moyo wako. Kuna watu sadaka anatoa tu ili mradi ametoa. Sadaka anaitoa ameidharau hata yeye mwenyewe. Hapana, sadaka yako ni kitu cha kuheshimu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na inapoombewa sadaka yako ishike ukiwa umeitafakari. Na Yesu anaambia sadaka yako unapoitoa hata mkono wa kushoto usijue kila ambacho mkono wa kulia unafanya, kwa sababu sadaka yako ina maana, na Mungu anayeona sirini anaichunguza ile sadaka na atakujazi. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo moyo wa Mungu upo kwa mtoaji. Moyo wa Mungu upo kwa yule anayetoa kwa kujidhabihu, anamwangalia sana, na ile sadaka yake na tabia ya kumgusa Mungu kwa namna ya tofauti. Kwa ukitamani kumgusa Mungu kwa namna ya tofauti, mguse Mungu kwa njia ya matoleo. Bwana Yesu sana. Mguse Mungu kwa njia ya matoleo. Kuna mambo ukienda kwa Mungu kwa njia ya matoleo, Mungu anafanya makubwa mpaka unakuwa unashangaa. Mungu anarahisisha safari yako mpaka unakuwa unashangaa. Na Mungu anageuza mambo mpaka unakuwa unashangaa kwamba kuna kitu gani kinaendelea. Ni kwa sababu Mungu umempendeza. Moja kitu ambacho kinamwonyesha Mungu unamjali, unamkea Mungu ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sadaka. Kwa sababu sadaka inautambulisha moyo wako kwake. Na sadaka unapoitoa, Mungu ana tabia ya kuiona ile sadaka unapoitoa. Bwana asifiwe sana. Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 5. Wafalme wa Kwanza 8:5. Biblia inasema hivi. Tunasoma mpaka ule mstari wa 11. Wafalme wa Kwanza 8:5 mpaka 11. Biblia inasema Mfalme Sulemani na mkutano wote wa Israeli waliokutanika kwake walikuwako pamoja naye mbele ya sanduku, wakichinja sadaka na kondoo, wakichinja sadaka kondoo na ng'ombe wasioweza kuhesabika wala kufahamiwa idadi yao kwa kuwa wengi. Taruka nena mstari wa 10 na 11. Ikawa makuhani walipotoka katika patakatifu, nyumba ya Bwana ikajaa wingu, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya wingu lile, kwa kuwa nyumba ya Bwana ilikuwa imejaa utukufu wa Bwana. Kwa nini najaa ile nyumba utukufu wa Bwana? Ni kwa sababu yule mstari wa 5. Watu hao walikuwa wakitoa sadaka kondoo na ng'ombe ambao idadi yake haikuweza kuhesabika wala kujulikana. Wanachinja tu mbele za Mungu, wanamtolea sadaka. Wanachinja mbele za Mungu, wanamtolea dhabihu. Wanachinja sadaka, wanachinja sadaka. Na hizo sadaka ilikuwa ni kuiweka tu wakfu nyumba ya Mungu. Nyumba ni ya Mungu mwenyewe, lakini bado walitaka kuiweka wakfu, wanamtolea Mungu sadaka. Leo sisi tuna tabia, unajenga nyumba na hauiweki wakfu ile nyumba. Na ile nyumba ikianza maluweluwe unaanza kusema Mungu hayupo. Hapana, angalia mwanzo wa kila kitu. Unafungua duka lako na umuiti mchungaji kuweka wakfu duka, umuiti mtumishi wa Mungu kuweka wakfu duka. Duka lile ikiingia changamoto, shida sio ya Mungu, ni ya kwako, hukuanza naye. Watu leo wanaanzisha miradi, wanaanzisha wenyewe bila kuweka Mungu, bila kumuita Mungu aweke madhabahu yake. Watu wa upande ule wanaita waganga wanazindika, wanaita waganga wanatambika. We unaenda kichwa kichwa unafungua kioski. Shetani hataogopa kile kioski chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu unapomtanguliza, nimeandaa, nina frame yangu, nataka kuanza biashara, unaita mchungaji, una sadaka ya kumtolea Mungu na unawekewa wakfu ile biashara yako, Mungu atailinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ataitetea kwa sababu gani? Ndiye muasisi wa hiyo biashara na alikuwepo kwenye mwanzo wako. Tusianze mambo kinyonge na kizembe, hapana. Bwana amekubariki mtoto, unaona kawaida tu. Yaani mtoto uchukulii kwamba huyu ni mtoto, ana mwanzo wa maisha, ni mtoto aliye baraka yangu, kwa nimpeleke hekaluni nikamtolee sadaka. Mungu aliamuru watoto watolewe sadaka. Lakini sisi huwa tuangalii, we don't care anymore. Unabarikiwa, umepata gari, you don't care. Umepata pikipiki, you don't care. Umepata hiki, you don't care. Kwa sababu gani? Yaani unahisi ni kawaida. Hapana. Vitu vyako vyote mtangulize Mungu kwenye kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtangulize Mungu kwenye kila kitu. Na Mungu anaheshimu sana mianzo ya watu wake. Kwa sababu unapoanza vizuri na Mungu, Mungu umemwalika kwenye nafasi ya kukutetea na kwenye nafasi ya kukusaidia, na Mungu hata kuacha milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze unapofanya vitu vikubwa kuambatanisha na sadaka. Ambatanisha na sadaka, kwa sababu sadaka ina nguvu, sadaka inamuita Mungu, sadaka inakuunganisha naye, sadaka inaweka agano. Penye kila agano pana sadaka inasimama. Kwa nini? Kwa sababu sadaka ina kipaumbele kwenye ufalme wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu walikuwa wakichinja, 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 wakichinja ng'ombe na kondoo ambayo hesabu yake haikufahamika, na Mungu akashuka mle hekaluni. Kwa sababu gani? Kwa sababu hicho ni kitu kinachomgusa kwa haraka. Kinamgusa kwa haraka. Kwa anapofanya vile Mungu anashuka, utukufu wake unashuka kwa sababu ni kitu kinachomgusa Mungu kwa haraka. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 4. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 4. Biblia inasema, akamtazama sana akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kwa hiyo unaona huyu mtu wa Mungu anaitwa Kornelio, ambapo malaika wa Bwana anashuka akiwa ametumwa na Mungu. Na anapotumwa na Mungu anaanza kumwambia habari ya sala zake na sadaka zake zimefika juu kwa Mungu na zimekuwa ukumbusho. Zimekuwa ukumbusho. Sasa watu na tabia kimoja tu, sala zetu kila wakati. Yaani Mungu amejaa maombi. Amejaa maombi ya watakatifu, lakini maombi ambayo hayana sadaka. Hayana sadaka. Jifunze, Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kumwendea Mungu. Jifunze kumwendea Mungu kwa sadaka. Kwa sababu sadaka kwenye ufalme wa Mungu ina maana kubwa. Na sadaka kubwa ambayo Mungu pia aliitoa. Mungu hakuweza kupatanisha ulimwengu na nafsi yake pasipo sadaka. Anamtoa mwanae pekee awe sadaka ya ulimwengu. Na ile sadaka ilikuwa ni sadaka kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu, amkomboe na dhambi zake. Kwa kama ukombolewa kwenye dhambi panahitaji sadaka ya mwana wa Mungu, damu yake mwagike. Kadhalika kukombolewa kwenye mambo yako madogo madogo panahitaji wewe mwenyewe kwa juhudi yako, kwa kujielewa, kwa kujipambanua, simamisha sadaka ambazo zitaweza kunena mbele za Bwana. Bwana Yesu sana. Simamisha sadaka zinazonena. Mwambie Mungu, nakutolea hiki, nifanyie 1 2 3. Mungu anajibu, Mungu anafanya. Na Mungu hajabatilisha wala kutangua agano la sadaka. Lilikuwepo kabla ya agano la kale, lilikuwepo wakati wa agano la kale, na lipo kwenye agano jipya. Sadaka zilianza kabla ya Torati. Bwana Yesu sana. Zilianza kabla ya Torati, mwanzo wa uumbaji wa Mungu. Kwa watoto wa Adamu anatoa sadaka. Kina Nuhu ilikuwa wakati kabla haijaja Torati, wanatoa sadaka. Kwa hiyo sadaka sio kwamba imekuja kwa sababu sio Torati ilikuwepo, wala sio kwa sababu agano jipya ilikuwepo. Torati imekuja baada ya sadaka kuwa imekuja. Bwana Yesu sana. Kuna agano lililokuwepo la sheria ya rohoni. Mungu alikuwa anatembea na watoto wake, anaongea nao, anazungumza nao, anaongea na kina Nuhu, anaongea na kina Adamu, anaongea na kina Abili, anaongea na kina na wote waliokuwepo kipindi hicho. Kina Enoko anazungumza nao, anaongea nao, anazungumza nao, na walikuwa na ushirika naye, wanamsikiliza Mungu, wanamwelewa Mungu. Na hao watu wote walijifunza kumtolea Mungu na kumjengea Mungu madhabahu. Kwa hiyo madhabahu haikuja kwa sababu ya kuwepo kwa hekalu alilojenga Sulemani. Madhabahu zilikuwepo toka mwanzo, na muasisi wa madhabahu alikuwa ni Mungu. Pale mwanadamu alipomwasi, inabidi Mungu achinje mnyama awafunike ngozi. Alitengeneza madhabahu ya upatanisho. Anampatanisha mwanadamu na nafsi yake kwa damu ya mnyama. Kwa sababu gani? Kwa sababu sadaka ndiye kiunganishi na mshikamanisho wa mtu wa Mungu na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukitaka kumgusa Mungu kwa haraka, jambo la kwanza ni uwe mtu unayejua kujitoa kwa Mungu na utoe kwa kujidhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitoe kwa kujidhabihu, kwa sababu unapomtolea Mungu unampa Mungu deni. Mungu alikuwa anamuona Kornelio. Kornelio alikuwa hajaokoka, alikuwa ni mataifa. Walikuwa ni watu ambao wanaitwa God fearers. Walikuwa ni watu wenye hofu tu ya Mungu, lakini mataifa, sio taifa la Israeli. Lakini Mungu anamuona mtu ambaye yuko dhambini, anaomba na kutoa sadaka, anamtafuta Mungu, na Mungu inabidi ni mwenye haki atafute namna ya kumsaidia huyu mtu, na namna ya kumsaidia huyu mtu apatikane mtumishi atakayemwendea akaseme naye habari zake na aweze kumpokea huyo Mungu na abatizwe na kuongozwa sala ya toba na kubatizwa kwa maji mengi na kujazwa Roho Mtakatifu. Ndicho kilichofanyika. Mungu anamwambia nenda kamtafute Petro, atakuja kuambia kupasayo. Lakini nini kilichopelekea? Kilichopelekea pale ni huyu mtu wa Mungu kuwa mwombaji na mtoa sadaka.
Bwana Yesu sana. Na wewe inatakiwa uwe mwombaji na mtoa sadaka. Haleluya. Unapokuwa mwombaji na mtoa sadaka, hakuna kitakachozuilika kwenye maisha yako. Kwa nini wachawi wana uwezo wa kuzuia mambo yako? Ni kwa sababu wao wanatoa kafara. Tumkumbuke Balaam anapoitwa kulaani taifa la Israeli. Kwa nini Mungu alikuwa akiweza kumsikiliza Balaam? Na Balaam alikuwa ni mshirikina. Kwa sababu Balaam alikuwa anajua kumwendea Mungu kwa sadaka. Na Mungu anayeongelewa hapa sio Mungu mizimu, ni Mungu aliye hai. Bwana Yesu sana. Mungu aliye hai. Kuna mtu tu mmoja mtenda dhambi na mshirikina aliyekuwa na uwezo wa kumwendea Mungu kwa sadaka, na Mungu asiyeweza kujibu maombi ya mtenda dhambi alikuwa akimsikia, kwa sababu alijua namna ya kumtolea Mungu. Alijua namna ya kumtolea Mungu. Na Mungu anamwambia kwamba wewe hautakiwi kuwalaani watu wako kwa sababu wamebarikiwa. Lakini ile baraka ilikuwa imesimama kwa sababu gani? Kuna sadaka ilifanyika katika mlima Moria. Wakati Ibrahimu anapoapiwa na Mungu alimtoa Isaka. Bwana Yesu sana. Alimtoa Isaka. Sadaka Isaka ilikuwa ina uwezo wa kuwatetea taifa la Israeli miaka 430 baadaye. Inasimama kuwatetea, inasimama kuwakinga, inasimama kuwafanya wasilaniwe. Kwa sababu huyu mtu alikuwa na tabia, anayemlani amelaanika. Haijalishi umeokoka hujaokoka, akikulani unalaanika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe wapendwa katika Bwana. Kuna namna lazima tumsogelee Mungu. Ili wale wanaotutafuta, wanaotuwinda wasiweze kufanikiwa, wakute milango yote imezibwa. Una Mungu, umeungamanishwa na Mungu. Na Mungu ndivyo anafurahi sana mtoto wake anapojipatanisha naye kila wakati. Kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka itoke moyoni. Na sadaka wakati mwingine iongozwe na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitoe ili mradi unatoa. Sadaka ikusumbue. Sadaka ikushughulishe, kwa sababu ni kitu kinachokupeleka kwa Mungu na ni kitu ambacho kinaenda kumuonyesha Mungu unampenda kiasi gani. Kwa lazima utoe sadaka yako kutoka moyoni na udhamirie kumtolea Mungu kutoka moyoni. Sadaka zingine unazitoa huku unatubu. Unamwambia Mungu, sikustahili kutolea kiasi hiki, lakini kwa sababu sina namna, naomba nibariki Mungu, nateseka kwa sababu gani? Ni kiasi kidogo. Kiasi kidogo. Na huyo mtu anampenda Mungu, anamwaza Mungu, anamwangalia Mungu, anamtafakari Mungu. Mungu ni kila kitu kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mtu Mungu hawezi kumwacha. Huyo mtu Mungu hawezi kumtupa. Atakuwa naye tabuni, atakuwa naye kumsaidia katika kila mazingira anayomhitaji, kwa sababu huyu mtu amemgusa Mungu kwa namna ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namna ya tofauti. Kwa hiyo Mungu wetu ana vitu vinavyomgusa. Moja hicho kitu ni sadaka. Lazima ujifunze kutoa sadaka kwa kujidhabihu, na lazima ujifunze kutoa sadaka kwa kumaanisha. Ya unapokuja na hela yako ambayo umeitafuta kwa jasho, umepata 500, mwambie Mungu ni 500, lakini kwangu mimi ndio hela iliyobeba utu wangu, ndio hela nayokuletea. Wanapoombea hapa na unamwambia Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitoe kwenye viwango vya kutolea 500, viwango vya kutolea 200, nipandishe Mungu, nibariki, nitokee, ninakutolea hii naumia. Mungu anauangalia ule moyo na Mungu anaulipa ule moyo. Kwa sababu gani? Ni moyo unaomtambua na ni moyo unaompenda. Mungu anataka sadaka isiwe ni kitu cha ukurupuka. Bwana Yesu sana. Mtu anakurupuka sadaka, hajui anatoa nini, anakurupuka tu. Anakurupuka tu. Wakati wa sadaka ndio anakagua. Nakumbuka nilibakiza 200, haipo. Nimeisahau jamani. Bwana Yesu sana. Akisahau mtu anaangalia, anatoka, anaenda huko. Anajidai eti anaongea na simu. Mungu anakuchungulia. Bwana Yesu sana. Na Mungu anakuangalia sana. Mungu anakuangalia sana. Kwa sababu hakuna kitu ambacho Mungu anakuja kupokea kingine isipokuwa sifa na sadaka kwenye madhabahu yake. Mna sadaka Mungu yupo, ndio anayepokea sadaka zetu. Ndio maana unapotoa sadaka wala usipeleleze, umempa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anayepokea sadaka zako ni Mungu. Na kabla hujaitoa hapa, anaipokea kwenye kiti cha enzi, muda unajiandaa kuja kuitoa. Ameshaipokea kwa sababu Mungu anajua yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua yote. Kwa jifunze na jiweke vizuri sana kwa habari ya kumtolea Mungu, na Mungu atakubariki sana. Toa kimkakati, haleluya wapendwa, na toa kwa malengo. Toa kwa malengo. Mungu wetu yupo na Mungu atafanya vitu vikubwa Kabisa katika maisha yetu. Kwa sadaka ina tabia ya kumgusa Mungu na inafanya ukumbusho. Yaani kuna vitu Mungu anasahau, lakini sadaka huwa inakumbusha. Kuna sehemu anasema mnikumbushe tuhojiane. Kwa sababu gani? Maombi yale ya mtu anayetakiwa kumkumbusha Mungu hayakuwa na sadaka. Hayana kitu ambacho Mungu anakumbuka. Lakini sadaka na maombi, maombi yana tabia. Ni sawa ambavyo ulikuwa unatakiwa endelee kuomba uombee kile kitu unamkumbusha Mungu mpaka atakapotenda. Hasa unapokuwa na sadaka ina tabia ya kumtesa Mungu, ina tabia ya kumsumbua Mungu. Na ndio maana kwa Kornelio Mungu hakutulia, Mungu hakusimama asubiri. Mungu inabidi ajibu, kwa sababu sadaka hili inakuwa ukumbusho. Bwana Yesu asifiwe sana. Inapiga kelele, inamwambia Mungu kuna mtu yuko hivi, kwa maana sadaka hili kwa ni ukumbusho. Na ukumbuke kuna vita ilitokeaga. Wana wa Israeli walikuwa wanapigana, wanapigana na taifa la Nandi, kama sio wa Amerika wale. Kwa hiyo hao watu wamepigwa, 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 wamepigwa. Mfalme yule Biblia inasema kwamba alipoona ameshindwa kabisa vita na hawezi kupigana ile vita, na wana wa Israeli Mungu alikuwa ameshawaidia ushindi, wametoka kwa nabii, wameambiwa wataenda kushinda ile vita, na wakaenda wakapiga kweli ile vita na wanaelekea kushinda na kumaliza. Hawa watu wameona sasa tunaenda kuangamia. Biblia inasema yule mfalme akamchukua mwanae mzaliwa wa kwanza, akamtoa sadaka ukutani, hakuteketezwa, akamlalua ukutani mtoto wake aliyekuwa amemwandaa kuwa mtawala wa taifa. Biblia inasema hasira ikawaka, Mungu akawaka hasira juu ya watumishi wake, hasira ikawa juu ya taifa la Israeli. Yaani wale wale watu wa Mungu wakaanza kupigwa, Mungu anawatetea mataifa waliomtolea sadaka instant on the spot. Mungu anabadilisha ile kusudi lake aliyokuwa amesema ataenda kuwapiga wasambaratishe. Wana wa Israeli wakakimbia. Bwana Yesu sana. Kwani wanakimbia? Kwa sababu kuna sadaka imesimama. Sadaka inageuza nia ya Mungu. Sadaka inageuza mpango wa Mungu. Sadaka inaligeuza ile kusudi. Kwa ndio maana kuna watu wanaojua kuenda mbele za Mungu kwa sadaka na wanakukwamisha. Bwana Yesu sana. Wanakukwamisha. Sasa na wewe lazima ujue kabisa kwamba inatakiwa kufunga na kuomba na kumlilia Mungu na kumwambia Mungu, nisaidie katika hili, nitokee katika hili, nitakufanyia 1 2 3. Mungu nakupa hii, naomba 1 2 3. Mungu huwa anafanya na Mungu huwa anasikia, na ndivyo Mungu anavyotufundisha kwenye maandiko. Haleluya. Malaki 3:10 anasema, leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha ama la. Unaona, Mungu anasema mkanijaribu kwa njia hiyo, muone. Haleluya pendwa. Anaposema muone, maana yake mthibitishe kama mimi siwezi kufanya niliyoahidi, kama mimi siwezi kuwamwagieni baraka, kama mimi siwezi kuwafungulia nafasi, fursa. Madirisha ni fursa, ni nafasi. Mungu anakufungulia milango iliyo wazi ya mafanikio, ya kuinuliwa, ya kufika mbali. Kwa unapojifunza kuwa mwaminifu kwa Mungu kwa matoleo yako ikiwepo zaka. Anasema leteni zaka kamili ghalani. Kuna watu mmekaa kwenye laana kwa sababu ya kitu kinachoitwa kula zaka. Hapo juu anasema taifa hili mmelaaniwa wote. Kwa nini? Kwa sababu mnaniibia mimi sadaka, mnaniibia zaka. Bwana Yesu sana. Zaka na dhabihu. Dhabihu ni sadaka. Bwana Yesu sana. Dhabihu ni sadaka. Haleluya wapendwa katika Bwana. Na zaka ni zaka. 10% ya mapato yako. Ni vitu viwili tofauti. Na kuna watu ambao wakileta zaka haleti na sadaka. Hiyo siku inahesabika hujatoa sadaka, umetoa zaka. Bwana Yesu sana. Zaka na sadaka ni vitu viwili tofauti. Haleluya wapendwa. Tuko pamoja. Na zaka ndio imekuwa ni ugonjwa wa watakatifu kwenye mafanikio. Hawafanikiwi kwa sababu Mungu amesema kwenye Malaki, na Mungu hadanganyi. Unapokula zaka umelaaniwa. Hiyo laana ipo. Na kwa sababu Mungu analiangalia neno lake alitimize, atatimiza kama alivyosema. Mla zaka ni mtu aliyechagua laana. Na kama umechagua laana umeikataa baraka. Na kama umekataa baraka umekataa madhihirisho ya kimungu. Na kama umekataa madhihirisho ya kimungu umemwalika adui kukushambulia na kukutesa na kuwaonyesha watu wote ya kwamba ukiokoka kuna shida, wakati wewe ndiye mwenye shida. Biblia inasema uwe mwaminifu hata kwa vilivyo vidogo. Bwana Yesu sana. Zaka haijalishi ni shilingi ngapi. Umepata 1000 yako, Mungu anadai shilingi 10.
Shilingi 100. Bwana Yesu sana. Umepata shilingi 100, Mungu anadai shilingi 10 yake, hiyo inadaiwa na Mungu. Umepata 100,000, Mungu anadai 10,000 yake, hiyo inadaiwa na Mungu. Na ukiila umejipambanua kwenda upande wa pili, maanake wewe ni miliki ya adui. Bwana Yesu sana. Na Mungu anasema hapa atamkemea alaye. Kuna walaji. Haleluya pendwa. Kwenye ufalme tunaoishi hapa, ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Ufalme wa giza una walaji. Na huyu mlaji tunasema kama shetani. Shetani ana mawakala. Shetani ana mikono ya kuiba. Shetani ana mawakala wake watakaokuja kupeperusha vitu vyako. Na shetani ana mawakala wake wengine ambao ni hali za hewa. Hali za hewa. Mungu anaruhusu. Shetani anakuja kwa sababu huna ulinzi. Na ulinzi umeukataa. Kwa nini? Kwa sababu hutoi zaka kamili. Kwa unagombana na muumbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anashindwa kuguswa na utu wako, anashindwa kuguswa na ibada yako, anashindwa kuguswa na utumishi wako, anashindwa kuguswa na utoaji wako mwingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi. Kwa hiyo anayekula zaka ni mwizi mbele za Mungu, anamwibia Mungu automatic. Yaani ni a robber before God. Yaani unamwangalia Mungu alafu unampiga mtama Mungu. Bwana Yesu sana. Unampiga Mungu kabali. Hebu jiangalie ulivyompiga Mungu kabali za kutosha. Unakula zaka, anasema unamwibia. Bwana Yesu sana. Unamwibia zaka na dhabihu. Kwa hiyo leteni, haleluya wapendwa. Anasema leteni, hilo ni agizo, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwepo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu. Mungu anasema hajaribiwi, lakini amekuruhusu hapa peke yake umjaribu. Bwana Yesu sana. Mungu hajaribiwi, lakini kwenye zaka anasema unijaribu uone. Mkanijaribu kwa njia hiyo hiyo ya kuwa waaminifu, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha ama la. Kwa hiyo unapotoa mbele za Mungu, sadaka ina tabia ya kumgusa Mungu kwa namna tofauti. Ina tabia ya kumgusa Mungu, inamgusa Mungu, inamgusa Mungu, inamgusa Mungu, na Mungu anafurahi. Bwana Yesu sana. Yaani Mungu una wakati ambapo ukimtafakari sana unaweza ukasema Mungu mbona kama mtoto fulani, lakini ndivyo alivyojiweka, amejiweka hivyo. Haleluya pendwa, amejiweka hivyo na aweza akabadilika katika namna alivyojiweka, yuko hivyo hivyo. Kwa hiyo anahitaji sana mwamini aweze kuwa mwamini anayejua namna ya kumtolea Mungu vizuri. Na ukimtolea Mungu vizuri anabariki na anakumbuka, anakutokea. Kuna mengi una struggle nayo saizi kwa sababu sio mtoaji. Bwana Yesu sana. Kuna watu wameitwa kwa ajili ya utoaji, ni karama yao. Ni karama yao. Wenyewe ndio wafanye zaidi. Hawatakiwi kulingana na wengine. Kama una karama ya utoaji, moyo wako unachemka kwa habari ya kutoa. Una karama ya utoaji, lazima ufanye zaidi kwa sababu Mungu anavitaka kwako zaidi. Na wakati mwingine unajifungia mlango wa baraka kwa sababu ya kuzuia. Kuna watu wameitwa kwenye kutoa, na kadri unavyotoa ndivyo unavyobarikiwa, lakini wanazuia. Na ukizuia, Mungu anakuacha uharibikiwe zaidi. Mungu anakuacha upigike zaidi. Mungu anakuacha uendelee katika ugumu mkubwa zaidi. Kwa sababu gani? Hukujipambanua. Bwana Yesu sana. Hukuelewa umeitiwa nini. Haukuelewa uliandaliwa kwa ajili ya kitu gani. Kuna watu umeandaliwa kutoa, na kadri unavyotoa unazidishwa, unaongezwa, unapelekwa mbali, unafunguliwa ufahamu wako, na Mungu anaendelea kukuonyesha fursa nyingi sana za kupata zaidi na zaidi, ili utoe zaidi na zaidi na wafae watu wengi zaidi. Kwa lazima utoaji uwe ni kitu ambacho umekipa kipaumbele ndani yako. Bwana Yesu sana. Umekipa kipaumbele. Unapomaidia Mungu, nitakutolea hiki, nitafanya hivi, ile sadaka usisahau. Haleluya pendwa katika Bwana. Hivi vitu huwa kuna wakati unamkumbusha Mungu. Haleluya. Unamwambia Mungu simama, Mungu onekana. Na wakati mwingine kuna vitu ambavyo ukitaka kumkumbusha Mungu unakosa ujasiri kwa sababu ulifanya kwa uchache. Kwa hivyo sehemu ambapo unasimamisha kitu kilichokuuma na Mungu akitaka kukuambia kitu unasimama kumkumbusha. Kumbuka Mungu ni kufanyiki kitu. Mungu anakumbuka. Bwana Yesu sana. Kuna mtu saizi ukipiga magoti muombe Mungu, umwambie Mungu kumbuka hivi, hupati ujasiri. Kwa nini hupati ujasiri? Kwa sababu ulifanya kwa uhaba. Ulifanya kwa ili mradi, hukufanya kwa kumaanisha. Hakikukuuma kile kitu, haikukuteza kile kitu, haukifanyia maandalizi kile kitu. Kwa ukisimama mkumbushe Mungu, Mungu anakuwa anakuambia hivi unafanya vitu gani hivi. Hata shetani mwenyewe anasema mbona unafanya kitu ambacho hakieleweki, hakipo.
Hakipo. Lakini kuna mtu ana uwezo wa kusimama kama Hezekia akamwambia Mungu, kumbuka nilivyoenenda mbele zako, nilivyofanya, nilivyotenda, nilivyofanya. Na Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anafanya. Nikawa namtafakari mtu mmoja ambaye Mungu amemtumia, amefanya vitu vingi sana. Sasa nikawa naangalia milango ya aluminium ambayo ilikuwepo kwenye hii ofisi. Nikakuta mlango mmoja 300,000 yake ametoa pale pa. Dirisha lingine tena tumechangia tumetoa pale. Nikawa namtafakari na muombe yule mtu wa Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa amemgusa kwa namna yake. Kwa sadaka na tabia ya kusumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikai hivi hivi. Inasumbua, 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 inasumbua. Kwani kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kifanyike. Kuna jambo Mungu anataka liende, lakini ana reference ipi? Mungu anaangalia. Bwana Yesu sana, anaangalia. Anaangalia. Unamtolea Mungu, usisahau. Bwana Yesu sana. Shikilia kila ambacho umemwambia Mungu. Mwambie Mungu, simama, onekana, tawala, tenda, kwa sababu Mungu ndivyo alivyo. Mungu ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndivyo alivyo. Na Mungu huwa anafanya, Mungu huwa anatenda, Mungu huwa anaonekana. Kwa tujifunze kumfanyia Mungu ibada ya matoleo kwa kujidhabihu. Bwana Yesu sana. Kwa kujidhabihu, unatoa kwa moyo, unatoa kwa hisia, unatoa kwa kumaanisha. Anawaambia watu, anawachallenge, anasema sasa wewe hiyo sadaka yako hebu mpelekee liwali ukampe liwali wako. Mpelekee diwani, mpelekee mkuu wa mkoa, mpelekee mkuu wa wilaya. Hiyo sadaka kama ataipokea kukubali. Yaani ile unaoileta mbele za Mungu hapa, hebu mpelekee diwani kama zawadi. Hasa unayemletea hapa ni mfalme wa wafalme. Hasa bila kujua nampelekea sadaka mfalme wa wafalme, mtu anakuja nayo tu kawaida. Kawaida. Siku moja nikawa naongea na mtunza hazina, ananiambia kuna hela ambazo haziwezi kukubalika popote. Watu wanatoa hela imechaniki, imechakaa, haiwezi kapokelewa hata benki. Zipo noti zimejaa. Huyo mtu amejipandia laana madhabahuni. Bwana Yesu sana. Yaani ni mara mia usije na sadaka, sio kuleta sadaka mbovu na kilema. Unajipandia laana kwenye madhabahu. Sadaka Mungu ndiye anayeangalia, na anaangalia ubora wa sadaka. Bwana Yesu sana. Anaangalia ubora wa sadaka, not quantity. Uwezo ukaleta noti, aliyeleta noti chakavu imekunjamana, haieleweki, imechanika chanika, haiwezi kutumika. Ameleta noti 10,000 na kuna mtu ametoa shilingi 500 yake mpya nzuri, ameiombea ile 500, ameipata kwa tabu. Yule wa 500 Mungu anamtakabali kuliko shilingi 10,000 ambaye ameileta ili mradi. Bwana asifiwe sana. Sadaka ina tabia ya kumvuta Mungu, inamwalika Mungu, inamwalika Mungu. Na Mungu jifunze kwenda naye hivyo, na ukishikamana na Mungu hivyo, Mungu hata kuacha. Bwana Yesu sana. Mungu hata kutupa, kwa sababu umemaanisha kwa Mungu, na Mungu anaona kule kumaanisha kwako. Mungu atakushika, Mungu atakukumbatia, Mungu anatokea kila mtu unapomhitaji. Kuna muda ambapo ukiwaza tu Mungu anatokea. Kwa sababu gani? Upo pamoja naye kwa njia ya matoleo, na unafanya kwa bidii. Bwana Yesu sana. Unafanya kwa juhudi, unafanya kwa kadri Mungu anavyokubariki, kwa kadri Mungu anavyokuwezesha, kwa sababu wewe haukuja na kitu duniani wala hutaondoka na kitu. Wewe ni wakili wa mali zake. Bwana Yesu sana. Wakili tu, umepewa dhamana ya hivyo vyote unavyovipata, umepewa dhamana. Kwa hiyo kama umepewa dhamana, mheshimu aliyekupa dhamana, kwa sababu unapomheshimu atakujazi zaidi. Bwana Yesu sana, atakujazi zaidi. Kwa unapofanya mbele za Mungu, ikiwa ni sadaka ya kawaida, ikiwa ni sadaka ya shukrani, ikiwa ni sadaka ya zaka, ikiwa ni sadaka ya ukarimu, ikiwa ni sadaka ya mchango, fanya toka moyoni. Bwana Yesu sana, fanya toka moyoni na Mungu atakubariki. Mungu atakubariki. Na wafundishaka siku zote, sadaka inasimamaga kama nguzo ya kuegemea wakati imani inapotindika. Imani kuna wakati inatindika. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati inatindika imani. Unamwamini Mungu, kuna wakati imani inatindika kwa yale majaribu, lakini kinachosimama muda ule ni sadaka. Ukikumbuka Mungu naye, na Mungu anakupa ile furaha ya bubujiko la kwamba yuko pamoja na wewe. Sadaka ile inasimama kama nguzo. Unamwamini Mungu uliyeweka naye patano ulipokuwa unamtolea sadaka. Kumpa Mungu yule mtoto.
Na wakati huu unalia, mtoto wangu. Huo mtoto sio wako, ni wa Mungu. Wewe ni kibarua. Bwana asifiwe sana. Kibarua. Kwa hiyo unapopata mpeleke kwa Mungu, mwambie Mungu huyu ni wako. Kuanzia saizi afya yake inahusika na wewe. Mlinde, mtetee, mpiganie, kwa sababu yeye Mungu anaweza kufanya. Haleluya pendwa katika Bwana. Ndio mambo aliyokuwa anafanya Ayubu kwa watoto wake. Anaendelea mpaka watu wazima. Anatoa sadaka, mkini yupo aliyemkosea Mungu. Anafanya, mkini yupo aliyemkosea Mungu. Yamkini yupo aliyeenda kinyume na Mungu. Anafanya, anafanya, anafanya. Na Mungu wale watoto aliwalinda, na ndio maana walipopotea Mungu alimrudishia Ayubu. Kwa sababu gani? Ilikuwa ni mbegu amewapandia. Hawapoteagi wa Mungu. Mungu atawaleta katika namna yake anaoweza. Bwana Yesu sana. Yaani Mungu amekunyang'anya huyu, sio kwamba amepotea. Mungu atakuletea mwingine, kwa sababu sisi ni mashine za kufyatua watu. Bwana Yesu sana. Mashine tu. Kwa hiyo anaondoka papa. Unamwambia Mungu asante sana. Ninalia lakini asante, kameondoka. Nilikapenda ila kameondoka. Nijalie mwingine. Bwana Yesu sana. Yeye ndo anayevuna, yeye ndo anayeleta. Kwa hiyo Mungu yupo. Haleluya pendwa katika Bwana. Mungu yupo, lakini jifunze kwenda mbele zake kwa njia ya matoleo. Leo hii pointi ya kwanza inatufaa tusimame tumshukuru Mungu. Simama tumshukuru Mungu. Hebu funika macho yako, tafakari katika maisha yako.